Fa amma al-insanu, ama binadamu, idha mabtalahu rabbuhu, wakati atakapopewa mtihani na Mola wake, wakapewa mali, akahisi kwamba yeye kila kitu anacho, mambo yanamwendea vizuri, riziki haimtabishi, haimpigi chenga kabisa, binafsi ya binadamu mwenzake amewakomanda, wanaingia kwake kila wakati kwa sababu anacho. Anapojaribiwa binadamu akapewa mali, fa akramahu, Mwenyezi Mungu akamkirimu akampa mali, wanaamahu, na akampa neema mbalimbali miongoni mwazo za afya. Mali anayo na afya anayo nzuri. Fayakulu, binadamu huyu husema rabbi akraman, Mola wangu ananipenda sana, amenikirimu sana mimi. Binadamu anapokuwa na neema anakuwa hivyo. Mola wangu ananipenda sana mimi, Mola wangu, kwa sababu nacho afya nayo nzuri. Hujihisi kule kupewa kwake mali ndi kwamba Mwenyezi Mungu watu wote hawapendi, yeye ndiye mwenye kumpenda zaidi na ndio mwenye kustahiki zaidi. Bas fayabghi fil ardi fasada, akafanya uharibifu sasa katika ulimwengu huu kwa kupitia mali yake. Fa amma al-insanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, wakati anapopewa balaa, anapopewa challenge na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu wa na'amahu, akamkirimu katika kumpa mali na kumpa afya iliyo nzuri, khalafu na akili iliyokuwa nzuri. Fayaqulu rabbi akraman, binadamu huyu husema kwamba mimi Mola wangu amenikirimu sana kabisa. Wa amma idha mabtalahu, ama pale ambapo atamjaribu, faqadara alayhi rizqahu, akamnyima baadhi ya mambo, akaikunja kunja riziki yake ikawa inamsumbua, akaibana riziki yake ikawa inampa tabu, kutwa nzima anaranda, hata shilingi 1000 haipati, inampa tabu riziki yake. Fayaqulu, basi mja huyo husema rabbi ahanan, Mola wangu amendhalilisha. Matajiri wanapoona kwamba Mwenyezi Mungu amewamiminia mali, na makafiri wanapoona kwamba Mwenyezi Mungu amewachanyia mali, basi huhisi kwamba mali ile wameipata kwa akili zao na Mwenyezi Mungu anawapenda na wanastahiki kufanyiwa hivyo, ndio maana wakapewa. Ama wengine ambao hawana mali wananyimanyima, basi huona kwamba hawa hawana akili ya kuchuma, hawa sio wajanja, hawa hawatambui mji hawa. Na mwenye kupewa hivyo akajaribiwa, pengine Mwenyezi Mungu anampima imani yake ikoje. Fayaqulu, basi husema mja, rabbi ahanan, Mola wangu mimi amendhalilisha. Kama kuingia msikitini naingia nasali nafanya ibada mimi, inakuwaje halafu riski kuwa tabu, inakuwaje mambo haya? Basi bora niache eti. Anafika wakati binadamu kusema hivyo, na hata wale ambao wanaslimu wanaingia katika Uislamu wakiona mambo magumu wanarudi kule kule kwenye ukafiri. Mwenyezi Mungu anapompima mja wake, basi huona akamnyima baadhi ya mambo, husema kwamba Mola wangu mimi sasa ameniingiza katika hila kikubwa, mimi hanipendi. Akamfikiria Mwenyezi Mungu vibaya. Wa minan nasi, kuna miongoni mwa binadamu man yaabudu Allah ala harfin, wanapatikana wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu kimtego. Anatega mtu, yani anapoipata mali basi hupoa na kutulia katika ibada za Mwenyezi Mungu. So, khamsa salawati atakuwa yeye anazo, anaingia msikitini kwa wakati, darasa zinakuwa hazimpiti kwa sababu mambo yamekaa vizuri nyumbani. Yaabudu Allah ala harfin, anamwabudia Mwenyezi Mungu kinchancha. In asabahu khairun itma'anna bihi, inapomfika yeye kheri, ikiwa mambo anamwendea vizuri, anapoa, anatulia kwenye ibada. Wa in asabathu fitnatun, lakini anapokuja akajaribiwa na Mwenyezi Mungu, Akanyang'anywa mali kidogo, kuangaliwa imani yake ikoje. Inqalaba ala wajhihi, anaachana kabisa na Mwenyezi Mungu, anakengeuka kwenye uso wake, anakwenda upande mwingine, anatadi mtu, anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali. Khasira dunya wal akhirah, mtu huyo ajijue kwamba yeye amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, tena kula khasara akhira ni kula khasara kuliko kuwa wazi kabisa. Basi binadamu anapojaribiwa na Mola wake akanyima baadhi ya riski, Mwenyezi Mungu riski yake akawa anaikunja kunja, anaibana bana kabisa. Fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu mimi hajaniona kabisa, anawapa wengine tu, si hatupendi, anandhalilisha mie. Na wakati mwingine kama utatembea pani humo, Mwenyezi Mungu mmekwenda wiki nzima hamjapata hata samaki mmoja. Siku ya kuja kumpata anawapa Mwenyezi Mungu samaki mdogo, basi samaki huyu anatolewa kwenye nyavu na kutupiliwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kamata mwenyewe. Maana samaki wote waliokuweko baharini hujawaona, unatupa samaki huu, chukua mwenyewe. Anatupiwa kabisa Mwenyezi Mungu na kupelekewa matusi makubwa makubwa kabisa. Fayaqulu rabbi ahanan, anasema mtu Mola wangu mimi hanipendi, amendhalilisha kabisa, sionekaniki binadamu mimi, sionekaniki mzuri mbele ya binadamu mwenzangu. Kila mtu bana anaendesha motokari bana, kila mtu anakula vizuri, ana nyumba nzuri, iwe mimi tu, na hali ya kuwa pengine hata mwingine asali bana, mimi naingia msikitini kila wakati ninasali bana, mambo gani haya? Anastaki mtu kabisa kumstaki Mola wake aliye mtukufu. Wallahi nadhim,